Siku ile ya kwanza ya utengenezaji wa sabuni ya magadi sio siku ambayo utatakiwa kudili na mafuta au na rangi, isipokuwa ni siku ambayo utatakiwa udili na ile caustic soda na kuiloweka kwenye maji ili iwe caustic solution, yani caustic soda iwe caustic ya maji. Kwa hiyo naomba uwe pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kwa wewe basi ambao unapenda kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, nitakuomba usubscribe, ulike, ushare pia kwa ajili ya kupata notification zingine zaidi. Kwa hiyo, lakini pia ukiangalia hapo juu kushoto kwako kuna kitabu nimeandika kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Nimeandika sabuni zote za miche, magadi, za kuogea, sabuni tiba na sabuni zingine pia pamoja na mafuta ya mgando. Kwa hiyo siku ya kwanza ni kualike. Kumbuka hii hapa ni Lodness Enterprises na mimi ni Mwalimu Almasi. Kwa hiyo kazi yangu ni kukuletea makala chanya ambayo yatakusaidia kukujenga wewe na kuwa mtu bora katika ujasiriamali ambao unaufanya. Na ikiwa kama kuna changamoto kubwa utakutana nayo, basi unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba, ukanipigia kama una changamoto kubwa zaidi, zeni nikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo karibuni sana. Katika hatua za utengenezaji wa sabuni ya magadi yako mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa uzingatie. Lakini jambo kubwa leo tunaona siku ya kwanza unapokuwa unaanza kutengeneza sabuni, haupati sabuni. Yaani siku ya kwanza ni siku ambayo utaandaa hii caustic ambayo inaonekana kwenye picha. Na caustic hii inaonekana katika mfumo wa chenga chenga au unga unga. Caustic hii hauwezi kuitumia kuitengenezea kwenye sabuni ikiwa hivi. Lazima uichukue, lazima uichanganye na maji kwa kipimo husika. Ndio maana nasisitiza kwamba kuna kitabu hicho hapo utachukua na kina vipimo vyote. Utaichanganya hii caustic, utachanganya pamoja na maji kwa uwiano ambao unatakiwa au kwa vipimo sawia. Kwa siku ya kwanza utaikoroga na kuchanganya na maji. Unapoichanganya na maji kuna reaction kubwa ambayo huwa inatokea. Ukichanganya caustic soda pamoja na maji, maji yale huwa yanageuka na kuwa ya moto sana mpaka kufikia nyuzi joto 100 na kuendelea. Hii caustic unaiona hii. Pale inapokutana na maji tu inatoa reaction kubwa sana. Yale maji yanakuwa ya moto kiasi kwamba unaweza ukaweka mayai mule na yakaiva, lakini hutaruhusiwa tu kula kwa sababu hii hapa ni kemikali. Na kumbuka wakati huo unafanya haya yote utakuwa umevaa vifaa kinga, yani umevaa gloves mikononi, umevaa maski, umevaa buti, koti na kadhalika. Kwa hiyo baada ya kuiloweka hii caustic itapata moto. Na baada ya kupata moto maana yake inakuwa inatoka kwenye caustic soda, kwa hiyo inakuwa inaitwa caustic solution. So kutoka hapo utaiacha mpaka ipoe. Na kupoa kwake inategemeana na wingi wa ile solution iko kiasi gani. Kama ni lita 20 mpaka 40 inaweza ikapoa kwa masaa 18. Lakini huwa tunaweka wastani wa siku moja, yani masaa 24 itakuwa imepoa. Baada ya kupoa, kumbuka hii ni day 1, hii ni siku ya kwanza. Hujaanza kutengeneza sabuni bado. Sasa siku ya pili inakuwa imeshapoa hii caustic solution. Hautaruhusiwa kuitumia ukitaka kutoa bidhaa nzuri ambayo inapendeza na itafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo kitakachotakiwa, utachukua hii hydrometer ambayo inaonekana kwenye hii video au display, utaipima hiyo caustic. Hydrometer ni kifaa ambacho kinatumika kupima caustic solution kwamba inafaa kutengeneza au imezidi kemikali au imezidi maji, yamkini imepungua kemikali au imezidi maji. Kwa kifaa hiki kama unavyoona hapa nilikuwa napima na kuona kwamba kuna namna unaweza kuongeza maji au unaweza kuongeza caustic, lakini hii itategemeana na kipi kimezidi kwenye hiyo product ya solution. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kwa baada ya kuipima hivi sasa, siku ya pili ya utengenezaji wa sabuni ya magadi ndo tunaenda kuangalia namna ya kufanya mikorogo ile. Lakini kwa kujifunza zaidi, kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira, unaweza ukanitext WhatsApp nikupatie, lakini pia unaweza ukaingia kwenye madarasa yangu ujifunze zaidi. Hizi video nimetengeneza ziko tatu. Kuna hii hapa ni siku ya kwanza, yani day 1 unapoanza utengenezaji wa sabuni za magadi. Lakini kuna utengenezaji wa sabuniyamagadi siku ya pili na siku ya tatu pia. Kwa hiyo ukiweza kuziangalia hizi video kwa mpangilio huu, utaweza kupata knowledge kubwa sana ya utengenezaji wa sabuniyamagadi. So kama unataka kupiga hatua zaidi, naomba unicheki inbox hapo nikupe utaratibu wa kuingia kwenye madarasa yangu, then uendelee kujifunza zaidi. Lakini hicho kitabu ni cha muhimu sana kwa sababu nimeandika paka na vipimo na procedure za utengenezaji na malighafi ambazo zinahitajika. Kwa hiyo subscribe kama unapenda kujifunza. Kumbuka kwamba hii hapa ni Lodness Enterprises na mimi ni Mwalimu Almasi. Karibu tujifunze pamoja. Kuna kitabu hiki hapa ambacho nimekuwa nikikwambia kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Karibuni sana na asante kwa kuwasha video hii. Na kwa wewe ambao unahitaji kitabu, unaweza ukanitumia message WhatsApp ukaniambia, mwalimu, ninahitaji kitabu au ninahitaji mafunzo yako, nimeyapenda. Kwa hiyo karibu sana kwenye Ujasiriamali.